I say issue imeendelea kuwa kubwa sana kwa sababu muda sio mfupi Juma Lokole aliweza kuposti waraka mkubwa kwenye Instagram page yake akisema kwamba yeye amejidhihirishia mwenyewe kwenye nafsi yake kwamba siku ya kesho ndio itakuwa ndo siku yake ya mwisho kuwa anatangaza katika zile studio za Wasafi Media. Na hii ni kufuatia Zuchu kuandika waraka mkubwa, na huo waraka umeeleza mambo mengi mengi, ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, ukisema kwamba media ya Wasafi inamwataki sana na maisha yake na nini, na sio mara moja iko kitu kimekuwa kikimsukuma sana kikimuumiza. Kwa hiyo sasa ni kama amechoka sasa. Kwa hiyo sasa amesema kwamba atachokifanya ni kwenda kuishtaki sasa ya media ya Wasafi mahakamani, na hususan katika hiko kipindi cha Mashamsham, maana ameweza kueleza kwamba kina Juma Lokole na watu wake wamekuwa wakimwataki sana juu ya maisha yake na vitu kama hivyo. So ni kama amemind, na baada ya muda tukamwona Juma Lokole naye pia ameposti waraka naye akisema kwamba kesho ndio siku yake ya mwisho kuweza kuhudumu katika media ya Wasafi Media. Ukiangalia Juma Lokole kwenye DP yake, yani picha yake ya Instagram, amemweka Mama Dangote, yani ikimaanisha kwamba yeye ni familia damdam ya Diamond Platinumz la Masimba Dangote. Na ukitafakari kwa kina, Juma Lokole mara nyingi amekuwa akionekana mara kwa mara kwenye shughuli za Diamond Platinumz kwa kina, na mara nyingi amekuwa akilivalia njuga kwa wale ambao waga wanamsukuma sukuma Diamond Platinumz na kumzungumzia tofauti. Lakini sasa leo mambo yamekuwa tofauti. Zuchu naye pia amechachamaa na kusema kwamba yeye atakwenda mahakamani kwa sababu amekuwa akiatakiwa sana na media na hususan ni yao kina Juma Lokole na kipindi chao cha Mashamsham. Sasa Juma Lokole akaweza kuandika waraka, lakini pia kinachoendelea ni sasa hivi ni kwamba Zuchu naye pia kwenye Instagram page yake pale juu kwenye BO, yani kimaanisha zile taarifa muhimu na ili mtu aweze kukufahamu, alikuwa ameweka kwamba yeye yuko ndani ya lebo wa WCB, yani Wasafi. Sasa ameitoa kwamba yuko kwenye lebo wa WCB na ndo kinachoendelea, na watu wameendelea kutoa komenti zao mbalimbali kuhusiana na swala hili kubwa. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. I say issue imeendelea kuwa kubwa sana kwa sababu muda sio mfupi Juma Lokole aliweza kuposti waraka mkubwa kwenye Instagram page yake akisema kwamba yeye amejidhihirishia mwenyewe kwenye nafsi yake kwamba siku ya kesho ndio itakuwa ndo siku yake ya mwisho kuwa anatangaza katika zile studio za Wasafi Media. Na hii ni kufuatia Zuchu kuandika waraka mkubwa, na huo waraka umeeleza mambo mengi mengi, ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, ukisema kwamba media ya Wasafi inamwataki sana na maisha yake na nini, na sio mara moja iko kitu kimekuwa kikimsukuma sana kikimuumiza. Kwa hiyo sasa ni kama amechoka sasa. Kwa hiyo sasa amesema kwamba atachokifanya ni kwenda kuishtaki sasa ya media ya Wasafi mahakamani, na hususan katika hiko kipindi cha Mashamsham, maana ameweza kueleza kwamba kina Juma Lokole na watu wake wamekuwa wakimwataki sana juu ya maisha yake na vitu kama hivyo. So ni kama amemind, na baada ya muda tukamwona Juma Lokole naye pia ameposti waraka naye akisema kwamba kesho ndio siku yake ya mwisho kuweza kuhudumu katika media ya Wasafi Media. Ukiangalia Juma Lokole kwenye DP yake, yani picha yake ya Instagram, amemweka Mama Dangote, yani ikimaanisha kwamba yeye ni familia damdam ya Diamond Platinumz la Masimba Dangote. Na ukitafakari kwa kina, Juma Lokole mara nyingi amekuwa akionekana mara kwa mara kwenye shughuli za Diamond Platinumz kwa kina, na mara nyingi amekuwa akilivalia njuga kwa wale ambao waga wanamsukuma sukuma Diamond Platinumz na kumzungumzia tofauti. Lakini sasa leo mambo yamekuwa tofauti. Zuchu naye pia amechachamaa na kusema kwamba yeye atakwenda mahakamani kwa sababu amekuwa akiatakiwa sana na media na hususan ni yao kina Juma Lokole na kipindi chao cha Mashamsham. Sasa Juma Lokole akaweza kuandika waraka, lakini pia kinachoendelea ni sasa hivi ni kwamba Zuchu naye pia kwenye Instagram page yake pale juu kwenye BO, yani kimaanisha zile taarifa muhimu na ili mtu aweze kukufahamu, alikuwa ameweka kwamba yeye yuko ndani ya lebo wa WCB, yani Wasafi. Sasa ameitoa kwamba yuko kwenye lebo wa WCB na ndo kinachoendelea, na watu wameendelea kutoa komenti zao mbalimbali kuhusiana na swala hili kubwa. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi.